Tunafanya visual analysis ya eneo la tukio. Hili hapa ndo eneo la tukio. Vitu vya muhimu vya kuzingatia ni kwamba hii sio sehemu ambayo ni ngumu sana kulinda. Ukilinganisha, let's say mtu uko katika eneo ambalo ni katikati ya mji, kuna majengo mengi marefu, yana madirisha mengi, kuna rooftops nyingi, kuna entrance na exit nyingi, kuna a lot of elevated area. Hii sisemi kwamba ni rahisi, lakini kuna maeneo ambayo ni magumu sana. So vitu gani ambavyo ni vya msingi zaidi kuzingatia? Cha kwanza unatakiwa ujue Trump alikuwa hapa, na tutapitia baadhi ya picha tuone vizuri. Alikuwa hapa, yule gunman alikuwa yuko hapa, na counter sniper team mbili zilikuwa ziko hapa. Hakuna sehemu muhimu katika eneo lote hili kama hii hapa. Hii hapa ni water tower. Nadhani mnajua kwamba kuna matenki yale ambayo yanakuwaga yako juu, ambayo is the most elevated point katika hii eneo lote. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu sana, na taarifa ambazo tunazo so far ni kwamba hakukuwa kuna mtu yeyote wa ulinzi hapa juu. Wa ulinzi akiwa hapa juu, ukimpa let's say 108 degrees, degree 180, anaona eneo lote, ataona mpaka huko, na of course mnaweza mkachukua wawili watatu, kwa sababu ni eneo kubwa, mkagawanya. So mtu wa kwanza akagawa akapewa eneo hili, mtu wa pili akapewa eneo hili hapa, na mtu wa tatu akapewa eneo hili hapa. It's very possible. Huyu angekuwa anapata direct line of sight kuona huyu hapa. Kwa hiyo any movement hapa, kungekuwa kuna afisa usalama hapa, angiona hapa. Secondly, aliyepanda alipanda katika eneo hii, unaona kaka sehemu hapa, haka ndo alipandia hapa. So baada ya kupanda then aka crawl, akatambaa mpaka kufika hapa juu. Wale counter sniper team wawili walikuwa wako hapa, mmoja hapa, mmoja hapa. Kutokana na scope, darubini yao, field of view yao ni ndogo. Huyu hapa ambaye yuko karibu, seme alikuwa na uwezo kuona eneo view hii hapa. Huyu kwa vile yuko mbali kidogo, ana eneo zuri zaidi. Na actually ripoti zipo kwamba FBI walitambua kwamba hii ni moja sehemu ambayo ni hatarishi, it's a troublesome place. Kwa hiyo sielewi kwanza kwa nini hawaku lockdown. Cha pili sielewi kwa nini hawakuweka actually mtu wao ndo akave hiyo area. Wale masniper wawili ambao walikuwa hapa na hapa walikuwa trained, bunduki zao wamezielekeza exactly hapa, na ndo hao hapa unawaona, moja mbili, wote unaona sehemu walikuwa wanaangalia, walikuwa wanaangalia katika shooter kule. Sasa hapa tunapata taswira, mdunguaji alikuwa yuko hapa, wale counter sniper team hii hapa, kutokana na kwamba walikuwa karibu, field of view yake haikuwa kubwa, lakini ukiangalia hizi dash zilikuwa zinamuona vizuri. Hawa ambao wako nyuma, field of view yao ilikuwa ni pana zaidi. So wote wawili walikuwa trained, yani tukisema trained, walikuwa wameelekeza bunduki zao na attention yao kwa huyu hapa. Then unaona hapa kuna eyewitness ambao walimuona yule mtu wakati anapanda. Kuna hivi visehemu viwili vya kupandia, alipanda ana scroll. Kwa hiyo hawa walimuona. Sasa nilikuelezeni kwamba kwenye picha ya kwanza hakuna sehemu muhimu kama ile water tower ambayo iko hapa. Kwa hiyo angalia hapa, angalia huyu alipo. Then kwa hiyo wale eyewitness walikuwa wako hapa, walikuwa wanamuona. Ina maana wangekuwa na security, wana watu hapa juu, wangekuwa wanamuona huyu direct, kwa sababu waliomuona walikuwa maeneo haya. Unaona eyewitness walikuwa wanaona hapa, ambayo ndio ile water tower ilikuwa hapa. Kwa nini hakukuwa kuna security detail pale juu sielewi. Kingine nilichokisema ni kwamba ili eneo sielewi kwa nini hakukuwa kuna aerial surveillance, hakukuwa kuna drone ambayo inazunguka, kwa sababu eneo halina miti mingi, halina magorofa mengi. Kwa hiyo kungekuwa kuna drone ingepata a very good view na wangeona any movement ambazo zinaendelea, iwe ni gari, iwe ni sniper, iwe ni harakati yoyote, wangekuwa wanaweza kuona na kurelay kwenye command and control center. Lakini wanapokuwa wanakimbiza gari au nini, waga wana either helicopter au wana drones zinakimbiza. So I don't understand ni kwa nini hawakuwa na drone ambayo ilikuwa inafanya full time surveillance ya eneo. Sasa hapa tuangalie, naomba tumwangalie huyu sniper huyu hapa. Umenotice kitu? Na wasiwasi aliyemdungua inawezekana sio huyu, ni hao wengine, kwa sababu huyu, and hivi ni vitu ambavyo vinaeleweka. Risasi inatisha maeneo kama haya, kila mtu ana uwezo wake wa kubalance na ku take pressure. Ila huyu baada ya kusikia mshtuko, kwanza bunduki ilitingishika, akarudi nyuma. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji that split second. Cha kwanza inaweza inatosheleza mtu kuuawa, cha pili inatosheleza mtu kukimbia.
Especially angekuwa ni good marksman, angekuwa ni mtu ambaye ni sniper well trained, anaweza kudungua kwa risasi moja. Angalia anavyocheza huyu. Yaani hiyo inatosheleza kutoa a very big loophole. Kingine cha msingi cha kuzingatia ni kwamba kwenye roof, kwenye paa alilopanda yule, halikuwa liko flat, lilikuwa lina mwinuko alafu lina mteremko, which means alitakiwa wakati yuko hapa alikuwa hapati direct line of sight. Trump huyu hapa alilazimika kucrawl, kupanda mpaka juu. Hizo ni sekunde na ni dakika kadhaa ambazo zinahitajika, na security zilikuwa zinawapa fursa nzuri sana ya kurespond mapema. Either wangekuwa na drones au wangekuwa na surveillance kwenye ile tower kule. So hii distance ya kutoka hapa crawl mpaka hapa akafika, lazima upate balance. Kama alikuwa na tripod au aliweka direct, unalenga, unafyatua risasi. Ni muda ambao security details zilikuwa zinawatosha vizuri sana kureact na kuneutralize ili tatizo.
Confirm but the failure here is absolutely catastrophic. And I got to tell you, the Secret Service should be very careful. I can tell you and absolutely confirm from the horse's mouth, from multiple people, not just one. And I saw Congresswoman Waltz text this out before on X. There have been repeated requests to increase the security footprint around not just the residences of Donald Trump, but the body itself. And they have been rebuffed. Like I said, I can tell you actual quotes. The Secret Service director's completely failed and candidly should resign today.
Huyu ni former Secret Service, ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kulinda viongozi wa hali ya juu. Anasema nina ushahidi kwamba Trump katika mara kadhaa alijaribu kuomba ulinzi wa ziada, sio nyumbani kwake tu, mpaka katika vyombo, mpaka katika kampeni zake, lakini akanyimwa. And of course tumeongelea kwamba mkuu wa Secret Service alikanusha, lakini mimi binafsi I buy this guy, naamini anachokisema huyu. Sasa hii ni video ambayo nitaomba tuiangalie kwa pamoja, muiangalie, muione, mujiridhishe wenyewe kuanzia muda inavyoanza.
He was doing his job, I wouldn't even be doing this. I'd be at some beautiful place with a gorgeous ocean, the
Zingatia muda,
Look, they're all pointing.
Mediterranean, the Atlantic, maybe the Pacific.
angalia hii screen ya huku.
Yeah, someone's on top of the roof. Look.
Thank you.
There he is right
So hapa vitu vya kuzingatia ni kwamba imewekwa video ya Trump anaendelea na hotuba, alafu activity tangia yule mtu anaanza kupanda. Kwa hiyo plenty of time and opportunity to eliminate the threat. Yule mtu tangia anapanda, angalia,
there.
zingatia,
Right there, you see him? He's laying down. You see him?
Yeah, he's laying down.
unamwona huyu hapa?
And son, I'm here with you fighting like hell to get a senator elected
What's happening?
Sikiliza kwa makini, mtasikia anamwambia askari na hakushout, inamaanisha kwamba askari alikuwa yuko karibu.
and to make sure we take back the White House, because if we do, we're going to make America better than ever before. We're going to make it.
Yeah, look. There he is.
And it's not easy
Anaonekana, there is yule pale.
because we have millions and millions of people in
Unamwona huyu hapa? Huyu hapa.
our country that shouldn't be here. Dangerous people, criminals. We have criminals. We have drug dealers. We have people
Wote mnasikia he's on the roof, yuko kwenye paa.
that should not be here. And it's much tougher than if it happened to be. We have the strongest border ever. In recorded history, we have the best border. In fact, if they could ever put up a
So wakati ile inaendelea, Trump anaendelea na hotuba yake.
chart, I don't know if they can do it. Do you guys have access to that chart that I love so much? You don't mind if I go off teleprompter, do you? Because these teleprompters are so damn boring. I try and explain that. Oh, it is. Wow. You guys are doing it. They're getting better with time. My guys, take a look at that chart. Take a look at the arrow on the bottom. See the big red, red arrow, right? So that's when I left office. That was the lowest point, and that comes right from the government services, comes right out of Border Patrol. Take a look at
Hapa cha kuzingatia, dakika 1 na sekunde 30 tangia tumeanza kuona movement ya yule mdunguaji. Security wana 90 seconds, hawaja react, hawaja analyze, command and control center hazijachukua hatua.
that. So that arrow is the lowest amount of illegal immigration ever in recorded history into our country. And then And then the worst president in the history of our country took over. And look what happened to our country. Probably 20 million people. And you know, that's a little bit over that chart. And then the worst president in the history of our country took over. And look what happened to our country.
Zingatia hapa, utamwona kuna askari anapita kavaa nguo za kiaskari.
Probably 20 million people. And you know, that's a little bit over that chart.
Tuko dakika 1:56. Dakika 1:56, hakuna kilichofyatuliwa. Angalia nyuma ya Trump kuna movement. Mwangalie Trump na angalia kule kwenye rooftop.
Months old, and if you are not to see something that says
Risasi zimeanza kufyatuliwa. Angalia snipers huku. Kwa hiyo imechukua takriban dakika 2 kabla ya jamaa kuanza kufyatua risasi. Kwenye part 1 niliongelea smoke screen. Sasa sijajua hii kazi yake ilikuwa ni smoke screen au ilikuwa inafanya nini ili gari, kwa sababu at the end of the day kama ilikuwa ni smoke screen ilikuwa haifanyi kazi nzuri, lakini nevertheless. Unaona hii?
I hope he's turning this way. Be careful, guys.
Hii video mtakuja kuimalizia au wana group kwenye Fuse Discussion Lounge ya kwa WhatsApp group nitaiweka muimalizie. Kwa hiyo imechukua takriban dakika 2 tangia yule alivyoonekana anapanda kwenye roof mpaka anafyatua, and security hawakufanya chochote kumzuia. Oh, hata kama sio kumzuia, inawezekana kwamba kuna baadhi ya protocol kwamba don't shoot first, usishambulie mpaka ushambuliwe. That's okay kwenye upande wao, lakini kitu ambacho walikuwa wanaweza kufanya kwamba wao wanaweza akasema hatutoshambulia, lakini ngoja tumtoe Trump katika eneo lile ili awe salama. Sio, mnanielewa? Kuna protocol ambazo zinasema kwamba wewe usianze kushambulia mpaka aliye na risasi, aliye na bunduki ndio ashambulie. That's understandable. Sijui kama ndio the same protocol huko. Lakini if that's the case, wao walikuwa na uwezo kumtoa Trump. Hiyo iko kwenye jurisdiction yao, iko kwenye mamlaka yao. Kwa nini hawakumtoa? Audio forensics suggest as many as 3 weapons fired at Trump rally. Kwamba mnakumbuka tuliongelea kwamba kuna audio visual surveillance. Visual tumeangalia, lakini CNN inaripoti kwamba zaidi ya aina 3 za silaha zilitumika siku hiyo. Kati ya hizo, the first 3 za kwanza zilikuwa consistent with the weapon A. Silaha ya kwanza, sauti zote 3 zinaonyesha kwamba zilitoka kwenye silaha ya kwanza. Zingine 5 zinaonekana kwamba zilitoka kwenye bunduki nyingine. Nyingine moja inasemekana pia ilitoka kwenye bunduki nyingine. So kuna uwezekano, possible scenarios. Weapon A ilikuwa ya mdunguaji, ya pili ilikuwa ni counter sniper, ya tatu mpaka sasa hivi haijaweza kujulikana ni ya nani. Je, kulikuwa kuna mdunguaji wa tatu? Tuendelee ku connect the dots. Audio forensics suggests as many as 3 weapons fired at Trump rally from CNN. Kuna vitu vingine nataka tuvizingatie kwenye visuals. Angalia security details. Hapa katika eneo kama hili, rais hana mamlaka yoyote wala kauli yake haisikilizwi, kwa sababu priority namba 1 ni kwamba wakimsikiliza yeye alafu likamkuta la kumkuta, wao ndo wanaobeba lawama. Yeye anawaambia kama mnavyomsikia, wait, wait, wait. Sikiliza. Anawaambia subiri, subiri, subiri. Ananyanyua mkono. This is an opening. Huu ni mwanya ambao sniper mzuri anaweza akatumia kumaliza mchezo. Unasikia anawaambia wait, wait, wait. Alafu unaona this is an opening. Kukiwa kuna a good sniper inamtosha kumaliza shughuli, or a second sniper or a third sniper.
Kingine, hawa, hii ni detail ndogo lakini ya muhimu. Hawa light, height yao at least imeendana na Trump. Huyu hapa ni mdogo, inatoa an opening. This is wrong. Hizo sekunde walizokaa hapo kusubiri kukiwa kuna second sniper au kuna sniper bado yuko hajauawa, inamtosha kumaliza shughuli.
As Trump started, I noticed two officers that were looking for something or somebody. I was looking around myself and seen a guy on top of one of the buildings. Where I last saw him was the end of his day.
Sniper huyu hapa.
So this man was able to basically climb to the next building, and you told law enforcement, hey, there's a guy over there.
Correct. I don't know how he got up there. I don't know any of that, but I definitely saw him up there and the officer, and that was.
Kwa hiyo kwa ufupi anachosema kwamba yeye aliwataarifu maagent wa usalama.
Probably
Angalia anavyotembea, angalia kimo chake,
20 million people.
ameinama hivi. Unaweza ukasema labda anakwepa kamera, hiyo that's understandable.
And you know, that's a little bit old, that chart.
Mwangalie, kuna Secret Service wawili, kuna huyu hapa alafu kuna mwingine hapa, fuatilia.
That chart's a couple of months old, and if you want to really see something
Sasa angalia utakaposikia mlio wa risasi, hakushtuka, ni kama vile alikuwa ana expect.
that's sad, take a look at what happened
Umeona? Angalia reaction ya huyu hapa alivyoruka na kuwai, na angalia reaction ya huyu hapa, ni kama vile alikuwa anategemea hichi kitu.
to our country. Probably 20 million people. And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old, and if you want to
Angalia reaction za hawa wawili uone tofauti.
really see something that's sad, take a look at what happened.
Yaani huyu ni kama kakumbwa na mshtuko, ila huyu ni kama alikuwa ana expect, alikuwa anategemea. I might be right, I might be wrong. So hapa kuna moja kati ya mawili na muda ndo utaongea. Either walikuja kimakosa hapa wakawa wanaelekezwa, au walikuwepo lakini muda mfupi kabla ya ndo wakaambiwa waondoke. Hii ni dot ambayo bado inaelea. Kadri information zitakavyokuja tutakuja kujoin dots.
And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that's sad, take a look at what happened. If you want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Baada tu ya tukio risasi zikalia. Is it a coincidence or did they know what's coming? Hii ni dot ambayo bado inaelea. Muda ndo utakao kutupa majibu. Huyu ni congressman, ni mbunge Mike Johnson. Nilichokuwa nakisema tangia video 1 ndo anachokirudia. Sikiliza anachokisema.
At least, and we need to find out, for example, why were drones not used in the area? I've not gotten a satisfactory answer on that yet.
Anasema moja ya vitu ambavyo mimi mpaka sasa hivi sijapata jibu la kuridhisha, kwa nini drones hazikuwepo kwenye hilo eneo? That was a very big blind spot. Sasa Secret Service wametoa kauli wakasema kwamba eneo hili hapa halikuwa kwenye mamlaka yao, parameta yao ilikuwa ni katika eneo hili hapa. Umegundua kitu ambacho ni fishy, kwamba duara lote hili limezunguka, ila sehemu ya muhusika alipohusika wamelitenga wakalikata hivi pap pap, lakini ilikuwa ina uwezo wa kutengeneza a radius, lakini wakalitoa. Kuna vitu ambavyo havi make sense, kuna dots ambazo haziconnect. Kwa nini duara lote alafu mkifika hapa mnatenga mnaikata? Mnaona ile water tower ambayo tuliokuwa nakwambia, unaona ilivyo ndefu, ilikuwa ina uwezo wa kuona eneo lote hili, na kungekuwa kuna sniper hapa na watu wa security hapa, moja kwa moja wangemuona huyu hapa, kwa sababu wale raia waliomuona walikuwa hapa, waliona movement zote na alipandia maeneo haya.
Kwa hiyo kungekuwa unaona direct line of sight, kwa nini hawakuweka mtu hapa? Na hii ndio sehemu muhimu kushinda eneo lote, ni hii hapa.
Bottom line is that if you saw someone climbing onto a roof that you hadn't authorized any clearance on, it's got a clear line of sight. It's exactly adjacent to the shooting where the president was sitting.
Anasema bottom line ni kwamba unapoona mtu anapanda juu ya gorofa na yule mtu haujamuauthorize, unakumbuka nyuma niliongelea command and control center, haujamuauthorize, na anapoenda kuna direct line of sight na mtu ambaye mnamlinda.
And you're talking about a pop shot and you got people yelling and there should have been comms.
Na anasema na unasikia watu wakipiga makelele, tumewaona au tutakuja kuwaona wanaosema there is a shooter on the roof, there is a shooter on the roof. Hapa ameongelea comms ambao pia sisi tumetoka kuigusia hapo nyuma, comms mawasiliano.
The minute that that local law enforcement who apparently had a rifle pointed on, there should have been an emergency frequent comms channel that they could have said, we have a shooter on the roof, shooter on the roof. Secret Service should have rushed the stage and immediately took the president and took him off and then responded to the counter sniper. The
Kwa hiyo umesikia ndio protocol kwamba ilitakiwa the moment wameona kwamba punde walipoona kwamba kuna mtu kapanda, ilitakiwa wawasiliane, alafu pale pale wakamshushe Trump, alafu counter sniper ndo adili na yule.
shot should not have gone off. That is the failure in itself. You're supposed to be able to try and, the best security is when you go in and you're actually able to prevent an incident, not react to an incident.
Huyu kamaliza, anasema mwisho wa siku inatakiwa uweze kuprevent, kuzuia, sio kureact kwamba tukio limetokea alafu wewe ndo unafanya shughuli zako.
He was doing the job, I wouldn't even be doing this. I'd get some beautiful.
Hizi video zingine na kuachieni mukae muzi.
He was doing the job, I wouldn't even be doing this. I'd get some beautiful places, the gorgeous ocean, the Mediterranean, the Atlantic, maybe the Pacific.
Look, they're all pointing. Yeah, someone's on top of the roof. Look.
Thank you.
There he is right there.
Where?
Thank you.
Right there, see him? He's laying down. See him?
Yeah, he's laying down.
Instead, I'm here with you fighting like hell to get a senator elected and to make sure we take back the White House, because if we do, we're going to make America better than ever before.
What's happening? Yeah,
We're going to make it.
look.
And it's not easy, because we have millions and millions of people in our country that shouldn't be here.
There he is.
Dangerous people, criminals. We have criminals.
Right up here. He's on the roof.
We have drug dealers.
He's flat.
We have people that should not be here.
Right here, flat on the roof.
And it's much tougher than it happened to be.
He's standing up now. He went flat on the roof again.
We have the strongest border.
So we walked up, and probably 5 to 7 minutes of Trump speaking. I'm estimating here. I have no idea, but we noticed a guy crawling, arm, bear crawling up the roof of the building beside us, 50 feet away from us. So we're standing there, we're pointing at the guy crawling up the roof.
And he had a gun, right?
He had a rifle. We could clearly see him with a rifle.
A rifle.
Absolutely. We're pointing at him. The police are down there running around on the ground. We're like, hey, man, there's a guy on the roof with a rifle. And the police are like, huh, what? Like they didn't know what was going on. We're like, hey, right here on the roof. We can see him from right here. We see him. You know, he's crawling. And next thing you know, I'm thinking to myself, I'm like, why is Trump still speaking? Why have they not pulled him off the stage? I'm standing there pointing at him for 2-3 minutes. Secret Service is looking at us from the top of the barn. I'm pointing at that roof, just standing there like this. And next thing you know, 5 shots ring out.
So you're certain that the shots came from that guy on the roof?
100%. 100%.
And he was up there for a couple of minutes.
He was up there.
You saw him up there for a couple of minutes, and you were telling the police and the Secret Service.
Absolutely. At least 3 to 4 minutes. Yep. We were telling the police, we were pointing at him for the Secret Service, who were looking at us from the top of the barn. They were looking at us the whole time when we were standing by that tree.
Could they see him?
Binoculars, probably not, because the roof, the way the slope went, he was behind where they could see.
Could they see him?
But why is there not Secret Service on all of these roofs here? I mean, this is not a big place.
Did you see? I mean, obviously, everyone, when the shooting started, everyone was very panicked.
Oh
Did you see what happened to him at all?
yeah, they blew his head off.
Okay, sorry. Just okay.
Secret Service blew his head off.
We just be careful because we don't quite know who's watching. But you're pretty sure they shot the guy.
Absolutely, 100%.
Okay.
Yep.
You saw that happen?
Yep. Yep.
Okay.
Yep.
And did you see them go up to him afterwards, or?
They crawled up on the roof. They had their guns pointed at him, make sure he was dead. He was dead. And that was it. It was over.
That's incredibly shocking.
The guy was on the roof right there. You can see the white roof.
Did you get a look at him?
Right there.
Could you?
I no, other than he was in muted colors, tan type clothing. We saw the rifle flinging around as he was trying to crawl. I mean, we saw the rifle, 100%.
I mean, do you know about guns? Do you know what kind of weapon it was? Or do you know what it was?
Oh, I absolutely know about guns for sure. No, I mean, it was a rifle of some sort. I wouldn't know, I wasn't close enough to read the label on it, but it was a rifle of some sort.
No, sure. But a high-velocity weapon.
Yeah, absolutely.
So how do you process what you've just seen?
I don't know what to say, man. I'll tell you is, if I walked up close to there with anything that Secret Service considered a problem, I wouldn't be standing here talking to you right now. But I don't know why a guy who we're standing there pointing out to police and Secret Service is crawling up the roof.
The fence where the other shooter was. There was one I heard in Water Tower. There was one by the fence.
At the fence where the other shooter was, there was one I heard in Water Tower, there was one by the fence. And
Mnakumbuka tuliongelea kwamba kwenye water tower, that's the best and the most important kwa sababu iko elevated. Sasa Fox News wanaripoti shahidi wa kike anasema alisikia au aliona shooters wawili, mmoja above the fence ambaye alikuwa kule juu, lakini mwingine alikuwa above the water tower, na anasema alisikia kabisa risasi zikifyatuliwa. So tukijoin dots kwamba tuliongelea kwamba water tower ndo the most important place kwa sababu unapata view ya kote. Ya pili, forensics ambazo zimetolewa na CNN, audio forensics, kwamba zilisikika risasi tatu. Moja tumesema ni ya shooter, ya pili ikawa ni ya counter sniper, hii ya tatu kuna possibility ya anachokisema huyu. And kama hiyo that's the case, kuna uwezekano kwamba hizi sehemu mbili kama ni deep state au kama ni inside job, then ziliachwa makusudi kwa ajili ya wale watumiaji, na kama kulikuwa kuna second shooter, inafanya the first shooter yule kijana yani azidi kuwa kwamba alifanywa mbuzi wa kafara. So at the end of the day, kadri information mpya zinavyokuja ndo tunazidi kuzianalyze.
The fence where the other shooter was. There was one I heard in Water Tower. There was one by the fence.
At the fence where the other shooter was, there was one I heard in Water Tower, there was one by the fence. And
So wana Fuse, nini maoni yako? Tumefanya audio and visual analysis za sauti, tumezisikiliza na za video. Je, maoni yako unaonaje? Kwanza nataka tumalize mzozo wa kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni Trump ndio aliyotengeneza huu mchezo kujiongezea umaarufu. Naomba nikwambie, kwa jinsi ambavyo Trump anawindwa na wamemsukumizia makesi, wamejaribu kumchafua mpaka sasa hivi imefikia stage ya kutaka kumuua. Angefanya blunder kama hii ya kusema atengeneze tukio kama hili, alafu igundulike kwamba ni la kutengeneza, na wangetumia nguvu zote kuhakikisha kwamba wanathibitisha ni la kutengeneza, Trump political career ingeisha. Kwa sababu kwanza angekuwa anawachafua Secret Service, pili angekuwa anaichafua polisi ya pale, cha tatu angekuwa anaichafua serikali ya Marekani, na maadui wake wangekuwa wamepata sababu ya kutosha ya kummaliza. Trump is way more smart, ana akili za kutosha kuto kufanya kitu kama hicho. Kwa ile notion ya kusema kwamba yeye ndo katengeneza hili tukio, mimi binafsi nali cancel. So it's either an inside job kwamba ni watu wa ndani ndo walitaka iwe hivi. Anyway, time will tell. Na kama mnavyoona, so hichi ndo kitu ambacho in future nataka, of course tunaanza taratibu, lighting and everything, lakini the idea ni kwamba kuja kupata TV kubwa nchi 75 ambayo tunapofanya analysis, nadhani mnaona tofauti ninapoongea na kuweka picha, lakini unapofanya analysis unaonesha water tower, eneo, vitu kama hivyo, unatengeneza taswira ina make sense. So kadri siku zinavyoenda tuna grow, na hichi ndo nachokiongelea. Kama kuna mwanafuse yote au muungwana yote ambaye angependa kusponsor akatoa nchi ya 75 inch OLED TV ili tuweze kufanya a lot of visual analysis, ina make sense kuliko kuweka picha na video. And of course kuna lighting na vitu kama hivyo, tunaenda tuna improve. Tulipoanza na hapa tulipo kuna big difference. Kabla na baada ya Fuse tofauti ni kubwa sana. Watu wengi sana wamepata baraka ya kufunguka kiakili katika harakati zetu za kuikomboa akili ya Mwafrika. Nimependa ni share na nyinyi, ni kuonesheni thamani ya sapoti yenu kwa Fuse na jinsi gani ninavyothamini sapoti yenu na matunda yake.
Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Nianze kwa maneno matakatifu. Tunafundishwa kwamba asiyeshukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa hashuki yeye mwenyewe, anakupa msaada mkononi kwako au anakuwezesha wewe, hutumia waja wake. Hii ndo studio ya Fuse. Mkisikia Fuse na a lot of content nyingi ambazo zinafanyika hapa, aka Ghetto, aka ofisi za Fuse au studio za Fuse. Na naomba nitoe shukurani za dhati kwa wana Fuse, support mlizokuwa mnatuma pamoja na michango pamoja na ile support za kwenye group. Hizi ndo matokeo yake. Of course na mimi napiga mishe zingine pamoja mnachokituma. Nadhani mnaweza mkaona transformation ya studio ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi, na tunapiga hatua nzuri sana. Mungu akubarikini sana, Mungu akuwezesheni sana, na mlipotoa Mungu akurudishieni. Tumepiga hatua kubwa. Kama mnaona sasa hivi tuna mic mbili, tuna laptop, tuna mazingira mazuri na meza ya kuweza kufanyia vipindi. Of course kuna maboresho kadhaa ambayo nitakuja kuyafanya. Kuna laptop stand nitakuja kuitengeneza maalum, speakers. Hatua tunayofuatia ni TV. TV, nahitaji TV kati ya nchi 65 mpaka 75. Na ni kwa sababu itakuwa inawezesha kwanza kwenye kuedit. Kadri inavyokuwa unakuwa na screen kubwa inarahisisha kuedit, na mimi huwa natumia masaa sometimes hata siku mbili tatu huko kwenye kuedit. Kwa kadri screen inavyokuwa kubwa inakuwa ni bora zaidi kwangu. Lakini vile vile nataka nianzishe, ninapokuwa naongelea Fuse niweke visuals. Nitakuwa naweka picha au taswira au chochote alafu naielezea kama kwenye bodi. So kwa wana Fuse, kama kuna mtu yote ambaye anaweza akajitolea TV yoyote inchi 65 au 75 OLED. Otherwise ningependa tu kuonesheni kwamba jinsi support yenu inavyotumika Fuse. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana tangia tulivyoanza.
Matokeo yake ni kwamba Mrusi alikula kichapo, na hiyo strategic mistake ilimcost. Information ulizozitoa then nazileta kwenu kwa lugha ya Kiswahili. So tukirudi kwenye ule msafara wa kilomita 40, vifaa vyake ambavyo ni bora.
So ningependa kuonesha maendeleo ya studio yetu ya Fuse na wale tulioanza nao kuanzia mic, kuanzia laptop mpaka leo tumefikia hapa. Ila pia finishing ya meza hii imefanyika na mwana Fuse ambaye ni member wetu mumu kwenye group. Nitakuja kuelezea kwa urefu. Mimi nimedesign chuma nikapeleka kwa fundi chuma akaitengeneza, then nikampelekea na nikatembelea workshop yake na akanionyesha vitu vingi, and nikawa surprised kwamba hapa Bongo kuna watu ambao wana capacity na wana vifaa vya ubora kiasi hichi. So nitakuja kuelezea kwenye video nyingine jinsi wa Bongo wanavyofanya kazi ya kuongeza thamani hapa hapa Bongo. Kwa ufupi, Mungu akubarikini, asante sana. Kama kuna yote ambaye angependa kusaidia kwenye upande wa TV 65 75 OLED, namba hii hapo, tujadiliane. Kifupi, Mungu akubarikini sana. And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wana Fuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse discussion lipo
la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga.
Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake.
Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.